Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuna mtoto mkutano kipazora wanatenda kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi. Mange Kimambi bana hakurizika kuishia kule kucomment kwa Hamisa Mobetto akitaka kujua je, nani ambaye amemnunulia gari Hamisa Mobetto. Akasema kwamba yeyote ambaye ana taarifa hizo basi ampatie DM, alafu yeye atazipeleka kwenye mahali pake husika pa kujidaia yeye kama yeye mwanadada Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi hapa naona ameamua kuwavagaa Mama Dangote, ameamua kumvagaa Diamond, lakini pia kumvagaa Esma Platnumz. Anadai kwamba Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiombea Hamisa Mobetto asiweze kufanikiwa katika maisha yake, lakini Mungu alivyo ajabu, Hamisa kila kukicha anazidi kupiga hatua, tena hatua kubwa sana. Watu wanasema kwamba kipindi cha nyuma Mama Dangote alimfukuza Hamisa kama mbwa, akamkimbiza. Lakini pia Hamisa kuna kipindi ambacho aliishiwa kodi akiwa anaishi na mamake na akawa amemwomba Diamond. Mama Diamond akawa amemzuia Diamond asitoe pesa ya kodi kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Lakini leo hii Hamisa ana pesa, anaishi vizuri, ananunua marenji, vitu kama vile. Sasa yeye mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Hamisa Mobetto video yake, lakini pia akaposti na picha Hamisa akiwa ameshikilia kipochi, kisi ni kipochi, kisiki mkoba ambacho ni OG. So unajua mwanadada Mange Kimambi anapenda sana watu ambao madada au wasanii wa kike ambao wanakuwa wanachukua vitu ambavyo ni OG kabisa. Sasa baada ya kumuona Hamisa Mobetto pia anacho, amefurahia kweli kweli na kumsifia kwamba huyu dada pia anajielewa, anachukua vitu ambavyo ni pure halafu ni OG kabisa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti, halafu tuone pia alichokiandika kwenda kwa Mama Dangote, Diamond pamoja na Esma. Kama tuangalie video, akaja sio kwamba Mama Dangote na Diamond Platnumz, Esma na Esma Dangote, mganga wenu muongo anawalia hela zenu. Mganga wenu ni muongo anawalia hela zenu. Inamaanisha kwamba huenda kina Mama Dangote walienda kwa mganga wakitaka huyu mwanadada asifanikiwe kabisa. Huyu mwanadada asifanikiwe kabisa. Lakini ndo hivyo, kila kukicha anazidi kutusua, anazidi kuwa mkubwa kuliko jana. Lakini pia akasema kwamba by the way, fanya kuswipe uone mwanamke classy kabeba bag yake ya Ado iko so class instead of mafamba. Mna lavu Zari na wengineo, take note kwa Hamisa Mobetto. Bila kusahau pia Zari the Boss Lady ameweza kuhusishwa kwamba ni mtu pekee ambaye huwa anachukua vitu ambavyo ni fake, lakini mwanadada Hamisa Mobetto hapa akabeba bag ambayo ni Ado alafu ni class, lakini kina Zari na Mna Love wanakuaga na vitu ambavyo ni fake. Hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba ila hii gari Range Rover nimeichukia, imenitoka kabisa. Yaani hiyo gari hata nipewe bure siendeshi, imekuwa kama uniform za shule jamani. I wish Hapo Misa angetoka na kitu cha G-Wagon, Dadek angekuwa ameua kwelikweli. Yaani kwa hili tangazo la kupanda private jet ilibidi aingie kwenye G-Wagon, ila Range sasa hivi hamshtui tena mtu. By the way, hii Range ya Misa ni tofauti kabisa na zile za kina Juma Lokole, za kina Esma na wanabesi wengine wote wa mjini. Vile ni VV Evoque, vile ni virenji njaa tu, yani vile ni vimtoto vya renji. Hii ya Misa ndo renji yenyewe. Sasa ile ila kwa mimi I think nikiona tu hiyo nembo ya Range Rover hapo mbele najikuta na nuna. Halafu akaweka emoji ya kucheka. Lakini ni gari ambayo iko kraski, amekubali kweli kweli na kusema kwamba hakuna gari makini kama hii ambayo amechukua mwanadada Hamisa Mobetto ambayo inaitwa ni Range Rover Velar. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyo ni Mange Kimambi kama tunavyomjuaga, ni mtu ambaye yeye akiamua kusifia anasifia kweli kweli, na akiamua kupondea basi anapondea hadi mwisho. Amekuja akasema kwamba sasa mganga wao mwenyewe si ndio yule Ostazi aliachana na Diva wa Wasafi juzi. Wasema sio Mama Dangote, Diamond na Esma, kuna wengine huku mashabiki njaa wenye roho mbaya na wivu na Hamisa Mobetto. Kesho wakatembelee afya wacheki, maana pigo anazowapiga Hamisa watakufa na njaa vibaya. Wasema halo, acha tuendelee kupambana tu, siku moja na sisi tuje tuwe kama huyu dada. Wasema Mange huogopi. Wasema tena hili ni zero kilomita kabisa, kwa nini mafumba jamani? Huyu dada anajitahidi mno. Kipindi nipo shule nilikuwa napenda kukaa upande wa dirishani unaotazamana na jiko. Okay. Wasema kwamba mai wangu nakupenda sana Hamisa, ila Mange upitwi. Wasema it's all about keeping it class. Wasema nibaki mimi tu kumiliki range, kwani lazima aitaje hiyo begi ya Ado? Mange mwisho jamani, una mambo kweli kweli. Wasema kanikomeshea mtu dadek. Huyu mwanamke ni hatari dada, hapo imepoa kidogo. Wasema mambo yalikamwe hayo. Wasema kwamba Mange ndio maana haunenepi, punguza wivu, mpe hongera shogako. Wasema mtoto mzuri huyo, kila idara shepu inaendana na mwili wake, ni mrefu kama twiga, ila Mange ujue wewe sio muonga. Mganga mwenyewe ni mume wa Diva. Wasema ni cheki usikute mganga wa Mama Dangote ni mume wake na Diva the Boss. Wasema kama same here, range hainishtui kabisa, ila Misa apewe maua yake. Wewe mwenyewe Mange umemvulia kofia. Wasema kwamba mnataka kusema hicho kidude ndo kimegharimu shilingi shingapi kwa mfano. Wasema kwamba ninavyoumia ni viungo vya uzazi. Vinavyoumia ni viungo vya uzazi. Lakini Mange Kimambi akamwambia kwamba acha viumie tu, kama vinaleta raha kama hizi. Wengine viungo vya asili vinaumia kwa bukuteni tu. Sasa yeye kinaumia anapewa range wapi na wapi, mwache kiumie. Wasa kwamba dada wa taifa akasema upinge wewe nani, piga kelele kwa Misake. Esma lazima atamjibu tu, yani anampenda kumrushia Misa mafumbo. Wasa kwamba mganga mwenyewe huenda ndo yule mwanaume wa Diva the Boss. Acha tuone hizi mambo zinaishia wapi, hizi mambo zinaishia wapi? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi andika subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usahau like na comment ili kuendelea kuenjoy na update zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.